Esbon Ohele, mkaaji wa Matopeni Spring Valley Ward, Kayole North Location.
Esbon, kwa ufupi tu tungeweza kutaka kujua, je, unaonelea vipi kama chama na ama kama wasimamizi wa eneo hili la Matopeni Spring Valley hapa katika mtaa wa Kayole, mnaonelea vipi kuwa yale ambaye Rais William Ruto aliweza kuongelelea majuzi akisema kuwa anataka kuwa aweze kupata kumalizana na madawa ya kulevya pamoja na vinywaji ambavyo hazijaidhinishwa na serikali kuu. Unaonelea vipi swala hilo?
Kulingana vile Mheshimiwa the right President Honorable William Samoei Ruto aliongea kuanzia juzi mpaka jana, aliona kitu ya maana sana, kwa sababu akiwa anaangalia hiyo maneno anaona kama watoto wetu ndio wanaharibika na watoto wetu wanakufa wakiwa wachanga. Ya kwanza hapa Matopeni Spring Valley Ward, hapa Kayole North Location, hapa Kayole area imekuwa worst upande wa mambo ya pombe ambaye ni chang'aa, upande wa hii mambo ya hii pombe ya chupa ambaye wanasema eti wine and spirit, ambaye sio wine and spirit vile inafaa. Hizi ni dawa ambazo zimetengenezwa tu kijikoni tu alafu zimeletwa kwa sababu ni sio ambayo imewekwa kwa mashini kupimwa, watu wa health wajakuja kupima, but tumegundua kwamba mtu mmoja ako na baa 20, more than 20, na nikifanya utafiti yangu nimepata kama ako na more than 38 nini wine and spirit.
Na je, nyinyi kama viongozi wa mtaa hii, je, mumeweza kuchukua hatua ya kiusalama na pia kuweza kushika doria pale na pia kuwaleta wale ambao wanafanya mambo haya katika njia ambavyo inapaswa?
Mwanahabari, tumejaribu kupigana na hii mambo ya pombe na nimegundua umoja ni nguvu, kwa sababu wale ambao walichaguliwa kama viongozi wa mtaa ambayo imejulikana kama watu wa nyumba kumi, wengi wao wameacha kazi kwa sababu ya nini? Hawana faida ambao wanapata kwa hiyo kazi. But kwa sababu sisi wenyewe kama mimi Esbon nyumba kumi wa Matopeni Spring Valley Ward hapa Matopeni B7, tumeona ni kwamba tumejaribu kung'ang'ana na hii mambo, hata kama tunapitia changamoto kiasi gani, but tumejaribu mpaka at least mambo ya pombe ya chang'aa imepungua, but haijapungua sana kwa sababu tumegundua kwamba hao wauzaji wa pombe ya chang'aa wanakula pamoja na polisi, wanakula pamoja na hao wakubwa wa juu, ambaye Mheshimiwa the right President William Samoei Ruto, najua uko na nguvu zaidi ya kumaliza, kama ikiwezekana kwamba au viongozi ambao wanakula na au ambao wanaharibu watoto wetu, ni mzuri zaidi wapewe transfer, watoke area ya Kayole, ndio tupewe watu wengine wapya, ndio wafanye kazi ambayo inafaa na kulingana na katiba ya Kenya.
Ukisema kuwa wale ambao wanashikwa wakikamatwa na wakiwekwa ndani wanakuja pale na wanaachiliwa na inaonekana kuwa wanafanya kukula na maskari. Je, kwako kama wewe kiongozi wa eneo hili, je, nyinyi mnaonelea vipi? Je, ni serikali ichukue hatua kwa kubadilisha maskari wote katika kituo cha polisi ama ni yapi ambalo linapaswa kuchukuliwa?
Kuna wale ambao maskari ambayo inafaa abadilishwe, kwa sababu ukiwa umeenda station umwambie askari kwamba kuna mahali fulani mtu fulani anauza pombe ambaye haifai, then hao wenyewe wanapiga simu huko nyuma, wanasema sasa tunakuja, ondokeni ama jipanga uondoke. Then tukiwa tumeenda na wao tunapata kama wale mtu ambaye inafaa achukuliwe hatua ameshaondoka, hayuko mahali inafaa apatikane. Ya pili, utapata kama sisi kama watu wa viongozi wa area tukiwa tunatembea tunaona magari zao wakitembea wakisanya pesa shilingi 50 50, wakisanya 100 100, wakisanya shilingi 500 500, ambaye huwezi linganisha na maisha ya vijana wetu. Vijana ya miaka 18 ukiangalia unapata kama ni huyo kijana ako na miaka 45.
Kwa hivyo we kwako suala hili la Kumaliza madawa ya kulevya pamoja na vinywaji ambavyo hazijaidhinishwa. Kwako wewe, swala hili unalichukulia kuwa halitaweza kumalizwa kwa njia ya urahisi, ama kwako unaionelea kuwa litaisha na litaweza kufanywa kisha baadaye tena litarudi katika ule mkondo wake ambalo liko sasa hivi?
Mwanahabari, kitu ambaye nimejua kuhusu hii mambo ya pombe ama nini hizi dawa za bangi kama bangi, na kuna sigara ambaye haifai na mwanadamu kwa sababu ni sigara fake. Kitu ambaye inafaa ifanyike ni kwamba askari akichukua hatua ama serikali akichukua hatua kumaliza hii, aangalie askari gani anafanya hii kitendo ambaye anachukua ongo, na akishajua ni askari gani, inafaa achukuliwe hata yeye hatua, ndio ajue ile ambaye anafanya ni kinyume.